Baada ya zoezi hili tutaanza kwenda kwenye vituo vya kuwasajili wafanyabiashara ndogo ndogo, na wataalamu ambao watahusika katika zoezi hili ni maafisa TEHAMA ambao watahusika na mfumo, maafisa biashara na maendeleo ya jamii ambao wao watahusika na utambuzi, usajili pamoja na ugawaji wa vitambulisho. Kwa baada ya kumaliza mafunzo leo, tunatarajia kwa maelekezo ya viongozi wa kitaifa usajili utaanza rasmi tarehe 19 siku ya Jumatatu, na tutachagua eneo moja kwa kuanzia. Baada ya hapo tutaenda eneo moja baada ya jingine, na zoezi hili linafanyika kwa halmashauri zote, litaanza mara moja kwenye halmashauri zote za mkoa wa Rukwa. Wafanyabiashara wadogo kwa muda mrefu walikuwa wanafanya biashara zao kiholela, yani kila mmoja anafanya, lakini sisi kama tulivyosema, serikali kwanza inataka kuwatambua wako wangapi, wanafanya shughuli gani. So kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuna wakati alipoongea na machinga aliwaambia anafikiria kuwasaidia kuwapa mikopo yenye riba nafuu na kuwaunganisha na taasisi za kifedha ambako wataenda kupata mikopo kwa riba nafuu. Sasa ili wapate hizo fursa, lazima wawe na vitambulisho vinavyowatambulisha wao na shughuli wanazofanya na mahala wanapopatikana. Warahisishia wao kama mtumiaji, lakini itarahisishia zile taasisi ambazo zinataka pengine kuingia mkataba nao katika kuwawezesha kwenye masuala ya mitaji. Kwa hivyo ile inakuwa ni kama dhamana, kitatumika kama dhamana sasa ya kumdhamini yeye kwenda kupata huduma kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo
Katika utoaji wa haki, tuhakikishe tunawapa haki wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wana sifa za kuwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Miongoni mwa hatua ambazo ulizochukua ni kuboresha kidijitali, ni namna gani inaweza ikawaratibu na kuwasimamia. Na tunaposema kidijitali, na maana tunazungumzia mifumo yetu tukiendana na dunia inavyosema kwa sasa, dunia inakimbia kwa kasi ya teknolojia. Kwa hiyo wafanyabiashara ndogo ndogo pia nao wanatakiwa wasimamiwe kwa kufuata misingi ya teknolojia, na lazima wafuate dijitali kwa sababu dunia inakuwa kwa kasi.
Kuona mkitekeleza jukumu hili la kutambua, kusajili na kutoa vitambulisho hivyo kwa uweledi mkubwa ili kupata mafanikio yaliyokusudiwa na serikali bila kuruhusu wasiohusika kusajiliwa katika mfumo huu. Ni imani yetu, kwa sababu hili zoezi linafanyika kwa uweledi na ninyi wenyewe ni wataalamu katika maeneo yenu. Ni imani yangu kwamba tutakao kuwa tumewasajili basi wawe ni wale wafanyabiashara ambao wamelengwa na si vinginevyo, kusije kutumika njia nyingineyo baadaye tukapata wafanyabiashara ambao watakuwa hawana sifa. Ndugu washiriki.